Simba kiufundi wako vizuri, wamebadilika sana kiufundi. Ukiangalia Simba speed of support, smart tactical move, good support play, shooting speed tactics, defending passing, ufundi wa defense na attacking, tunasema attacking tactical na defensive tactical wako vizuri, triangle movement wako vizuri, triangle passing wako vizuri, dribbling shooting wako vizuri, counter tactics wako vizuri, strong midfield, strong shooters, Simba wako vizuri, na hata 11 versus 11 passing pattern Simba wako vizuri, midfield play passing square ya Simba wako vizuri, na ukija kwenye control dribbling wako vizuri, na hata running shooting na pressure shooting ya Simba imekuwa nzuri sana. So ni mechi ngumu sana kwa Biashara. So Biashara wanatakiwa pambane sana kiufundi, kisaikolojia pia, so lazima wahakikishe pia team pressing movement wanakuwa vizuri, midfield pressure tactics wanakuwa vizuri, tactical ideas wanakuwa vizuri, na team speed wanakuwa vizuri, player focus, focus plan, passing focus, attacking focus na tactical focus. Biashara watakiwa kisha wanafanya vizuri. So ni mechi ngumu sana kwa sababu Simba wamekuwa na uwezo wao kiufundi umekuwa mzuri. Ukija kwenye game tactics na game speed ya Simba na ile intelligent passing na intelligent movement, Simba wako vizuri. So Biashara watakuwa pambane sana kiufundi kuweza kupata matokeo.